Kazi ya Wizara ya Afya ni kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, lakini pia tunawalinda na kuwakinga na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza. Kwa hiyo kama wizara tunatumia njia na mbinu mbalimbali za kuelimisha na kuhamasisha Watanzania kuchanja. Kwa hiyo tunatumia matangazo ya redio, tunatumia matangazo ya TV, tunatumia maposters, lakini Zamaradi alinifuata na wazo lake. Akanambia, waziri, mimi katika maonyesho ya Sabasaba nina kitu ninaandaa kinaitwa Meet Your Star, na huwa nakusanya wasanii wa fani mbalimbali, na akanishawishi, akanionyesha watu ambao wanawafuata hao wasanii. Yeye mwenyewe ana watu milioni 6 followers, akanambia Shilole, akanambia kuna Gea Habibu, kuna watu wengi. Kwa nikaona ni wazo zuri na tunafurahi kwamba na limelipa, wazo la Zamaradi limelipa, kwa sababu katika banda hili tu katika siku hizi 6 wamechanja watu 2000. Kwa hiyo bahati nzuri Sabasaba hii pia tumepata ugeni kutoka mwakilishi wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa anayesimamia masuala ya chanjo, anaitwa Bwana Teddy Chaiban. Tumekuwa naye siku 4 zilizopita. Kwa hiyo tulikuwa na vikao, amekutana na Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumekutana naye Wizara ya Afya. Jana tulikuwa Dodoma, tumekutana naye Waziri wa Fedha, Waziri wa TAMISEMI. Kwa hiyo na leo kuja kumuonyesha kwamba Tanzania bado tuko committed kuhakikisha tunafikia lengo la dunia la kuhakikisha angalau 70% ya Watanzania wenye umri wa miaka 18 wanachanja. Kwa hiyo tutatumia kila aina ya mbinu, kila aina ya ushawishi, na tunakushukuru sana Teddy kwa maoni, kwa ushauri, lakini pia kwa kutambua kwamba kweli Tanzania tumedhamiria kutoiangusha jumuiya ya kimataifa. Sisi kama serikali chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tutatimiza wajibu wetu. Na ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu kuna vyombo vya habari, narudia tena kusema chanjo dhidi ya Uviko 19 ni salama, haina madhara. Na ili tuweze kupata kinga dhidi ya ugonjwa huu wa Uviko 19 inabidi tuchanje. Kwa hiyo narudia tena kusisitiza, kama una umri wa zaidi ya miaka 60 unapaswa kuchanja, usijiulize mara mbili. Kama una magonjwa ya kisukari, magonjwa ya moyo, shinikizo la damu, kisukari, unatakiwa uchanje. Lakini pia tunahimiza vijana na wasichana kuchanja ili tuweze kupata kinga ya jamii. Kwa hiyo nimpongeze sana Zamaradi Mketema kwa wazo lake zuri, na tumefurahi kuona kwamba umeweka wasanii mbalimbali hapa Sabasaba, na tunakushukuru, lakini pia tutawaunga mkono wa wasanii na watu wengine ambao wako tayari kuhamasisha na kuelimisha kuhusu chanjo dhidi ya Uviko 19. Tuna kauli mbiu yetu kwamba hakuna, yani you are not safe until all of us are safe, kwamba kama wewe sio yani kama wengine sio salama, wewe sio salama. Na sisi tumechanja, ndio maana hatuvai barakoa. Kwa hiyo tunataka tuchanje ili pia tuachane na matumizi ya barakoa. Hongera sana kwa wazo zuri, wazo linalolipa, na tutaendelea kushirikiana. Nimshukuru sana UNICEF, WHO.
Wasanii wako sio chini ya
Na wote wana social media accounts, si ndio? Wengi.
Wote wana, mimi binafsi na milioni 6
She has got 6 million followers.
Lakini wengine kuna milioni 8, kuna milioni 3.
Ukiweka jumla wote ni milioni ngapi?
Not less than 90 million.
9.
Not 9. 90, 90, yes.
Is that?
8 million, 6 million, 5 million, 3 million, not less than 30 million.
Okay.
Yes. So we have all of them in their brands, their
Vaccine coverage to over 12.6% vaccine coverage now. More than 7.5 million Tanzanians are now fully vaccinated. Let me congratulate Her Excellency Mama Samia Suluhu Hassan for her leadership, Minister Ummy Mwalimu, and also really appreciate Zamaradi for this fantastic idea.
Of using this ground to vaccinate thousands of Tanzanians that need to be protected against COVID. COVID is a serious disease. It's killed 6.3 million people globally. It's made many more people sick. If you're sick for one day with COVID and you can't go to work, you lose money. Getting vaccinated is a simple thing. It protects you against disease. It protects your family. It protects society. As a group of partners with UNICEF, WHO, we are here to support Tanzania to continue the move towards the national target of 70% of the total population. And we want to appreciate everything that has been done by Tanzania, and especially this kind of innovative strategy with influencers and leaders and artists to reach people. As we were told by Zamaradi, each of these people has a social media following, so we hope they will use their social media to call for COVID-19 vaccination and to send correct information about COVID-19 vaccination and other health issues. And we thank those artists for being part of the fight against COVID-19.
Sasa hiyo nafasi itaweza kupita kweli?